Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Hapo mliko simama hapo, kwa mimi ndiye lima matango ni sana wewe uliyelima eka 3 za mahindi.
Katika mafunzo ambayo yametolewa kwa ajili ya kuwawezesha vijana katika kujitegemea na kuondokana na ukosefu wa ajira, mkufunzi wa mafunzo hayo Erasto Mwalongo kutoka Ajirika Innovation Center mkoani Njombe amesema elimu ambayo imetolewa kwa vijana hao itawasaidia katika kujiingizia kipato na kuachana kulima kilimo cha mazoea.
Bila umaskini kadiri ya uhitaji wa jamii huko mitaani tunakoishi, kwani walio wengi wana vikundi au wanajamii huwa wanapenda kulima kilimo kile cha mazoea. Kumbe leo walipofika kujifunza hapa wameweza kujionea namna ya kuweza kupanda mazao yanayoweza kunufaisha jamii na hata vikundi pia. Kama leo walivyofanya, wameweza kupata semina, wameona mazao yanayoweza kupanda kwenye greenhouse.
Aidha, familia ya Bwana Mwalongo ambao ni wakulima wa kisasa wa kitalu nyumba cha mboga mboga ambao walitembelewa na vikundi vya ujasiriamali kwa ajili ya kujifunza, wamesema kwamba vijana wasiwe wanalima kilimo cha mazoea ambayo hayana soko, bali wajikite kwenye kilimo biashara ambacho ni cha muda mchache na faida kubwa.
Lazima tuloweke miguu yetu pale na mikono, tunapofika tunaanza kazi ya kuna lazima tunayo kwa sabuni. Basi nataka nijazilizie hapo ya mtoto mchanga.
Basi karibu endelee.
Na pia tukafanya majaribio ya hizi hoho mnavyoziona. Hatujawahi kulima.
Ndio vitu ambavyo tunapanda hata pale shipo pale nje. Kwa tunapanda ile kuanzia mwezi wa 5 mpaka wa 6 kwa ajili ya kutunza ardhi.
Si mnaiona hii? Bado haijakuwa inavyotakiwa. Na tumeshachuma mchumo wa tatu, huu ni wa 4. Kwa hiyo ni kilimo ambacho kwa kweli kinalipa.
Kwanza pale.
Asikudanganye mtu, kinalipa. Ila ni kujitoa tu. Zile gharama za awali. Ukishaziweza zile gharama za awali, wewe ni kuzalisha tu.
Na hizi hapa ziko zina rangi mbili. Sasa bado hazijafikia umri wake wa kubadilika na kuwa rangi ninazosema. Kuna rangi nyekundu na rangi ya njano. Nadhani wengi mmeshaziona
Ndiyo.
pilipili hoho za nyekundu au za njano. Kwa hiyo lazima zikae mpaka baada ya muda utakuta zinaanza kubadilika. Kwa mfano mwanzoni mwa mwezi wa tatu nadhani kuna chache tutaanza kuona zinabadilika rangi.
Ila
Na hizo zenye rangi, bahati mbaya sisi huku, maana wote ni wazaliwa wa huku, bahati mbaya tunachelewa sana kujifunza sisi mama. Lakini wenzetu wanaoishi Dar es Salaam, Arusha, ni kwenye mahoteli makubwa tu ndio utazikuta hizo. Au mazao wakijua yako yametoka greenhouse watakufuata popote pale.
basi karibuni kwa maswali.
Kwa sababu hiyo jamani, basi karibu kwa maswali. Yapo walianza kwa tambulisho, pia wametoa maelekezo. Karibu kwa maswali kabla sijaendea vipengele vingine.
Kwa hiyo unakuta kwamba tunajitesa sana kulima eneo kubwa kwa mapato kidogo. Na unachuma mpaka unaona sasa, basi ngoja niweke tena Mazao mengine. Fika mbele. Kwa hiyo na sisi tunaomba tuwatie moyo vijana, msikate tamaa. Hakika greenhouse inalipa vizuri mno, tofauti na anayelima mahindi. Inalipa. Utalima wakati wa kiangazi.
Au mazao wakijua yako yametoka greenhouse, watakufuata popote pale.
Nao wawakilishi kutoka vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ambao walitembelea eneo la Bwana Mwalongo kupata elimu ya kitalu nyumba cha mboga mboga walikuwa na haya ya kuzungumza.
Naweza kusema tumeingia kwenye ulimwengu mwingine kwa ufupi, kwa sababu maarifa ambayo tumeyapata hapa kiufupi tulikuwa hatujui. Greenhouse ilikuwa ni story tu ambazo ziko kitaa, watu tunazisikia greenhouse, greenhouse. Ni short kama mimi sijawahi kwanza hata kuingia ndani ya greenhouse nikaona ni nini kinaendelea. Lakini kwa leo nimeingia ndani ya greenhouse, nimeona vitu vinavyoendelea, na ninadhani kwa mimi kama mimi nimejifunza zaidi, na ninaamini hata kwa vijana wenzangu wengine.
Ila kubwa nimeliona leo kwamba utengenezaji wa greenhouse, vitu vinavyopandwa kwenye greenhouse, ni kwa nini wanatoa majani hayo na matunda yake yanakuwaje, na ukitengeneza greenhouse kipato chake ni kikubwa. Tofauti mkubwa cha kilimo cha kawaida na kulima kwenye greenhouse.